Waswahili husema akiba haiozi. Wakati huo hata ukisema kuwa kuna ugumu, hauna hata ile kidogo tu unaweza kusema unaweka kando iwapo kutatokea jambo la dharura.
Hiyo kidogo nilikuwa nimeweka, lakini kwa saizi naendelea na kuichuna kidogo. Sasa inafika mahali sasa inabaki sasa ni kwa hustle tena. Yeah.
Na biashara yako imeweza kusaidika kwa njia yoyote kutokana na ile akiba uliokuwa unaweka miaka 3 iliyopita?
Biashara yangu imekuwa ikinisaidia kwa hiyo miaka 3 nilikuwa naendelea vizuri. Nimeinvest, nimefanya fanya mambo kidogo, lakini kwa saizi maisha ni ngumu kabisa.
Sawa sawa, asante. Hebu tuzungumze na mama kidogo, tunaonekana kama tunazungumza na wanaume peke yake. Habari yako Evelyn? Tuambie jina lako kamili, alafu tuambie tu, kila mtu anasema kuwa anaweka akiba kupitia kwa chama, wewe yako ni tofauti?
Hapana, pia mimi niko na chama.
Ni chama cha wanachama wangapi?
Tuko na chama 20 hivi.
Na huwa mnakutana mara ngapi kwa mwezi, kwa wiki?
Mara moja kwa wiki.
Na mnatoa shilingi ngapi?
Tunatoa 200.
200 kila wiki. Imekusaidia kwa njia yoyote hiyo akiba unayotoa kwa iko chama?
Ya, imenisaidia sana sababu pia kulipa karo ya shule pia tunasaidiana.
Kuna masharti mbalimbali ambayo huwa yanawekwa katika hivi vyama vya kutoa mchango kila wiki. Masharti ambayo wewe unaona yanasaidia chama chenu kuendelea ni gani?
Masharti yenye iko ni tukikutana lazima utoe hiyo 200. Lazima.
Na usipotoa?
Usipotoa ni fine.
Na baadaye huwa unapata pesa kwa njia gani kutoka kwa hiki chama? Pesa, ukitaka pesa kutoka kwa hiki chama unapata kwa njia gani?
Kwa njia ya loan. Huwa tunapewa loan. Unaweza pewa loan uboost biashara yako ikiwa chini.
Kiasi kikubwa zaidi cha pesa ambacho ushawahi kupata kupitia chama hiki ni shilingi ngapi? Na ilikusaidia kwa njia gani?
Nilipata 10,000, biashara yangu ilikuwa chini. Niliinua biashara yangu.
Hii biashara ya nguo.
Hii biashara ya nguo.
Na umekuwa na hii biashara kwa muda gani?
Muda miaka 3 sasa.
Na kwa wale ambao wanahisi kuwa hivi vyama haswa vya wanawake ni kuwa si pesa peke yake mnachanga, pia kuna udaku udaku ambao unaendelea.
Hapana.
Mko serious kabisa na
Tuko serious kabisa.
Naam, asante sana. Ni Evelyn huyo pamoja na wafanyabiashara wengine hapa katika soko la Mutindwa wakiwa tu wanatueleza jinsi wanavyoweka akiba. Mmoja hapa ambaye amesema kuwa yeye sasa hivi imekuwa vigumu kwake kuweka akiba kutokana na gharama ya juu ya maisha. Nimrod, sijui wageni ulionao studioni watasemaje hasa kuhusiana na wakati ambapo mtu anaona maisha yamekuwa magumu, atawezaje kuhakikisha kuwa bado anaendelea kuweka akiba? Nimrod.